Kila ibada inaweza kuanguka isipokuwa ibada ya swala. Nikisema inaweza kuanguka, yani mtu anaweza kukosa kuifanya. Kwa mfano, tuna ibada ya zaka, lakini nani anayetoa zaka? Mwenye uwezo, sio? Maskini anatoa zaka. Kwa hivyo imeanguka kwa maskini, eh? Tuna ibada ya haji, anayekwenda haji nani? Liman istataa ilayhi sabila, mwenye uwezo. Asiyekuwa na uwezo atakwenda haji? Haendi, imeanguka kwake. Tuna ibada ya saumu. Kuna watu ambao kwamba wana udhuru ambao kwamba hawafungi. Wapo ama hawapo? Mtu mzima sana, tembo mtolee kibaba, gramu 600 sijui 700, hafungi. Mtu ambaye kwamba yuko safarini hafungi. Kuna watu ambao kwamba zinaanguka saumu kwao. Lakini swala inaanguka kwa yoyote? La, kila mmoja anaswali. Maadamu ni mukallaf, ana taklifa, ana akili yake, basi lazima aswali. Amebalighi, ana akili, lazima aswali. Ni mgonjwa, ataswali kwa kukaa. Hawezi, amelala, ataswali kwa kulala. Hawezi, ataswali kwa macho. Mwisho hawezi kutingisha hata macho, ataswali kwa moyo. Lakini kuswali lazima aswali. Sio tukufu, eh? Sasa ikiwa ibadat zingine zinaweza kuanguka, zisiwajibike kwa mtu, lakini hii ikawa haina budi, lazima, inatosha kutuonesha namna gani ibada kama hii ni ibada muhimu. Jambo la pili ni kuwa ni ibada pekee ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtume kwa ukaribu. Sheikh la mashaka zetu al-Imam Sha'rawi, mufassir wa Qur'ani wa zama hizi za mwisho, alikuwa akiita hadiyatul qurbi lilqurbi, zawadi ya ukaribu kwa ajili ya kuwa karibu. Yani zawadi hii ambayo kwamba ni swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tunavyojua katika safari ya Isra na Mi'raj. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopelekwa Mi'raji ndipo alipokwenda kukabidhiwa swala na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni zawadi aliyopewa kwa ukaribu, lakini lengo ni ili mimi na wewe tuwe karibu. Tuwe karibu na nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani ile swala inafaa kukukaribisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akatuambia wasjud waqtarib, sujudu uwe karibu. Yani ikiwa ile sujudu unayosujudu itakuwa haikukaribishi na Mwenyezi Mungu, itakuwa bado haijakuwa sujudu. Na ndio maana mmoja katika wazazi alimuona mtoto wake anasujudu, lakini hana udhur, anacheza cheza katika sijda yake ile. Akamwambia, ya bunayya hadha sujud fa aina al-iqtirab, amwambia mwanangu, hii ni sijda, yani viungo visaba umeviweka chini ni sijda, lakini fa aina al-iqtirab, ukaribu uko wapi? Yani mbona hutulii, mbona unacheza katika sijda kama hiyo? Na Mtume anatuambia aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih wa huwa sajid, mja huwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa yupo katika nini? Katika sujud. Ukiwa katika sujud ndio unaambiwa patiliza kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu kama ile, kwa sababu unakuwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni hadiyatul qurb, ni zawadi ya ukaribu. Hii inatuonesha pia umuhimu wa swala.